Huyu mzae mnaona hapa, huyu Ruben Ndolo, boxer mwenyewe. Huyu ni kama mentor wangu wa siasa, tunamheshimu sana. Unajua huyu Ruben kama asingepeleka petition Makadara ndio by election ikuje, sasa ingekuwa Mombasa anauza viazi karai. Hii petition yake alinoa hadi kuadhika. Tukaenda by election, alijaribu, yeye ndo alinifuata, alikuwa wa pili kwa by election. Kwa hivyo ni mzee tunamheshimu na narejelea, kama si kupeleka petition kotini ile 2010, mimi singekuwa mbunge, singekuwa kwa siasa leo. So mimi namshukuru sana kwa hiyo petition na tunamheshimu, na sisi tulileta siasa ya kupendana hii Kanairo na hii Kenya. Even after kuangushana tulibaki marafiki. Alikuwa namjua pia marehemu mamangu kule Mombasa, ni mzee tunamheshimu sana. Kwa hivyo sisi tunamwombea kila siku, na sasa nataka kuwa senetari wa Kanairo. Nataka kuwa senetari wa Kanairo. Kwa hivyo ni mzee wetu wa heshima, tunamheshimu sana. Msherehe kama si ile petition.
Kabisa.
Mimi ningekuwa makanga nauza viazi karai huko. Karibu sana. Asante sana Moshi.
Governor, Your Excellency, wewe ni mdogo wangu. Mama yako Mombasa alitulea, watu hawajui.
Ndio.
Na wakati nilifanya petition, na usisahau kwanza wakati wa boxing ile pub yako ulikuwa una host hizo boxing. Kwa hiyo wewe ni mdogo wangu, sio kwa nini tu, hata kifamilia. Mama yako vile nimesema Mombasa alilea akawa na nyanya yangu. Kwa hiyo sisi ni familia moja na tutaendelea. Na saa hizi tunataka kuona vile unachunga watu wetu, umechunga, unachunga kila siku, hata hapa saa hizi unachunga watu wetu. Kwa hiyo Mungu akubariki na tutaendelea na hiyo chama yako tunaiangalia, tutaona vile chama yako tutaitengeneza, tuone watu wetu watafaidika namna gani. Na Mungu aendelee kukubariki.
Thank you. Amen, amen. Amen rabbil alamin. Thank you.
Asante.
Asanteni sana. Sisi bado tunabaki mabeste, eh? Na hatuwezi wachana hadi sababu ya siasa. Ametoka ODM, mnajua pale yako. Thank you so much kwa elimu.